Okay, sasa hii hapa nyingine tena. Sasa kuna msichana mmoja ametoka kijijini, jina lake anaitwa Obi. Amekuja mjini, anasema anamtafuta mwamba mmoja anaitwa Johnny. Aliulizia huku na huku mpaka kafika nyumbani kwa Johnny. Akakutana na mlinzi ambaye anaitwa Paul. Obi akasema amekuja hapa kwa sababu ana mimba ya Johnny. Lakini bwana mlinzi akamwambia Johnny hapa hayupo, yuko sehemu anafunga ndoa. Obi alielekezwa huko tukio linapotokea na haraka kaondoka kuelekea huko. Sasa upande huu Johnny alikuwa yuko mbele ya mchungaji, ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kumuoa mwanamke mrembo sana anaitwa Andrea. Kama kawaida, mchungaji akauliza kwamba kama kuna mtu ana pingamizi, kwa nini hao watu wawili wasioane, aseme sasa hivi au akae kimya milele. Kimya kikatawala pale. Mchungaji akasema naona hakuna mtu, kwa hiyo ngoja tuendelee. Lakini kabla hajamaliza kusema hivyo, Obi akaingizana mbio na fuko lake. Akasema John amenitia kibendi, nina mimba ya huyu baba huyu, mpaka tumbo akawaonyesha. Mambo akawa tafrani pale. John akamkataa akasema huyu mimi simjui, atakuwa mwizi huyu. Obi akasema usikatae, wewe ni injinia, ulikuja kijijini kwetu kujenga majengo, ukaamua kunijenga na mimi. Ona sasa, tumbo lako ili hapa. Aibu ilikuwa imetawala pale. John akaamua kumchukua akaongea naye pembeni. Obi akamwambia Johnny kwamba unakumbuka ulivyokuwa unanipindua pindua kama chapati? Basi matokeo yake ndo haya hapa. Sasa nitajuaje kama ujauzito wenyewe ni wa kwangu? Obi akamwambia wewe ndo baba, baba ni wewe. Upande huu bibi harusi alikuwa na hali mbaya sana. Tayari ameshatiwa aibu mbele ya familia yake. Akatoka mbio huku nyuma wapambe wameunga msafara. John alivyomuona bibi harusi anakimbia, na yeye akaliunga. Mbio zilikuwa nyingi mpaka Andrea akaanguka. Johnny akamfuata pale, akajaribu kujielezea lakini mtoto haelewi. Sasa upande huu Obi tayari ameshakiwasha, akaondoka zake taratibu mpaka nyumbani kwa Johnny. Mlinzi naye akamfungulia geti vizuri tu. Kumbe Obi alikuwa ameondoka na msosi wa kwenye harusi. Akampa cha mtume mlinzi pale na unywaji wa kutosha, alafu akaingia zake ndani. Kuingia ndani jicho lilimtoka. Johnny ana maisha sio kitoto. Akasema hapa ndo nimefika, mimi na mwanangu tutakaa hapa na baba mtoto. Akatoa msosi chapchap aanze kupiga pale. Muda sio mrefu Johnny na Andrea wakaingia wakiwa wameongozana na wapambe. Wapambe wenyewe ni Eric rafiki yake Johnny na Tasha ambaye ni rafiki yake Andrea. Wakamwambia Obi, kwa hiyo wewe huna aibu, unaingia tu nyumbani kwa watu bila taarifa. Obi akamwambia mimi aibu nimeziuza kijijini ndo nikapata nauli ya kuja hapa. Johnny alikuwa na hasira sana, na hasira zote akaamua kuja kuzimalizia kwa mlinzi. Aya, sogea hapa. Mlinzi alichezea banzi pale. Kwa hiyo wewe unamruhusu mtu anaingia ndani kwangu bila taarifa? Mlinzi kabidi adanganye kwamba aliniambia ni dada yako huyu. Bwana mlinzi akipewa msosi tu, kuisha habari. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Kama bado hujasubscribe, gusa subscribe button ili kila ninapoweka movie kali kama hizi uwe wa kwanza kuzipata. Twenzetu. Andrea akaanza kumwambia Tasha kwamba hii ndoa anahisi imeshamshinda. Huyu ni mwanamke wake na hapo alipo na ujauzito wake, mimi nitaendeleaje kuwa naye? Lakini Tasha akamwambia huyu ni mwanaume wako, usikubali kuondoka kirahisi. Siku iliyofuata Johnny na Eric wakiwa kazini, Eric ikabidi aulize, uliwezaje kuwa na mwanamke kama yule, mwanamke mshamba wa kijijini? Mwamba akasema hata kama ungekuwa ni wewe, yule mwanamke ana utamu wake wa tofauti. Yaani asikwambie mtu, eti mabucha tofauti, nyama ni ile ile. Hamna hicho kitu. Kuna nyama nyingine ni kitimoto, nyama nyingine ni nyama za punda tu. Unakula basi tu kutuliza hamu. Eric akasema ni sawa, lakini inabidi uangalie namna ya kumtuliza Andre, maana yake amewaka balaa. Johnny akirudi nyumbani akapokelewa na nyimbo na shangwe. Baba watoto wamerudi nyumbani huyo. Mwamba alikuwa na hasira. Unafanya nini hapa? Si urudi kijijini kwenu wewe. Obi akamwambia hawezi kumpeleka mtoto mbali na baba yake. Hapa ndo amefika. Huku ndani Andrea amevimba kama pishi la pilau. Akasema ninachokitaka mimi ni huyu mwanamke aondoke humu ndani. Sitaki kumuona. Usiku Obi alipitiwa na usingizi akiwa pale kwenye kochi. Muda sio mrefu akastuka. Akasema yani mimi nimelala hapa naumia shingo wakati mwanaume wangu yuko chumbani na mwanamke mwingine, haiwezekani. Akatoka akawafuata kule chumbani. Akapanda kitandani akalala katikati yao. Akawaambia mimi siwezi kulala kwenye kochi wakati baba mtoto wangu yuko hapa. Lazima niwe karibu na baba wa mtoto. Andre aliona hizi dharau zimezidi sasa. Akatoka akaenda sebleni. Ilibidi John amfuate aende kubembeleza penzi, lakini Andre haelewi. Anachokitaka ni Obi aondoke. Mwamba akamwambia basi leo lala chumba cha wageni, kesho nitajua nafanyaje. Huku ndani Obi amejitandaza kama yeye ndo mama mwenye nyumba vile. Siku iliyofuata Mwamba akajitahidi kuwa romantic kidogo. Akamtengenezea breakfast mwanamke wake, akamwambia jana siku ilikuwa ya hovyo sana. Leo inabidi waanze siku yao vizuri. Andre alikuwa mpole, lakini muda sio mrefu Obi akawafuata. Akawaambia yani mnakula peke yenu alafu mimi bado sijala. Kwanza vitu gani hivi mnakula? Mbona vinatoa harufu? Kumbe mimba changa ilikuwa haitaki ile harufu. Basi akawatapikia kwenye kila kitu pale. Mambo yakawa tafran. Ilibidi Andre asimame aondoke zake. Andre akasema hii imetosha sasa. Mambo ni mawili, huyo mwanamke aondoke au mimi niondoke.
John naye hakutaka yeyote aondoke, alitaka wote wawili waendelee kukaa hapa. Kwa hiyo akamchukua Obi akampeleka kwenye chumba cha wageni, akamwambia utakaa hapa, lakini masharti hautakiwi kutoka kwenye hiki chumba, mambo yako yote utamalizia huku ndani. Obi naye akasema hakuna shida, kama atakuwa anamfuata kukuja kumuona wala yeye hana tabu. Basi maisha yakaanza. Leo Tasha alikuja kuongea na shoga yake, akamwambia hakuna haja yoyote ya kuondoka humu ndani, kama ukicheza karata zako vizuri, basi huyu mwanamke anaweza kawa kijakazi wenu. Si unaona ni mwanamke wa kijijini. Muda sio mrefu Obi akaja, anakohoa anatematema bila mpangilio. We vipi? Huoni niko na mgeni hapa? Mbona una tabia za ajabu? Lakini Obi wala ajali, akasema mgeni wako mimi hanihusu. Muda huo anatema pu. Tasha kaona huyu anijui, akamfuata mweke banzi pale. Obi akalidaka, akamwambia msinione na hili tumbo, naweza nikawaunganisha wote wawili nikawagaragaza na msinifanye chochote. Watu wenyewe muangalie, yani ni sawa na nunua moja upate moja bure. Obi akiwa anaondoka, kile kitambaa alichokuwa anakitemea akamtupia Tasha. Muda huu huu Tasha akaamua kuondoka. Yani hapa nilipo najisikia mchafu, ananitupia mimi makutematema yake. Mbio akaondoka. Msala akabaki nao Andrea. Akaamua kwenda kumwashia moto jikoni kule, lakini alikuwa amejichanganya. Obi alimpaka pilipili, akampaka nyanya, kila kitu, akawa kama kachumbali. Andrea akakimbia kulilia chumbani. John alivyokuja akawa anamuonyesha, ona mwanamke wako alivyonifanya, anipaka mimi pilipili na nyanya. John akasema ngoja nimuonyeshe huyu mwanamke. Akaamua kumfuata chumbani kwake, akamkuta Obi toto la kijijini amevaa kanga moja, alafu akaanza kumbembeleza. Mwamba alisahau kilichomleta, akalegea mpaka macho. Sasa upande huu Andre baada ya kuoga alikaa akasubiri sana, lakini John harudi. Akasema labda Obi yuko anaomba msamaha huko, ngoja niende na mimi nipigie magoti aniombe msamaha. Mshtuko ni kwamba alivyoingia akakuta ni malavidavi anaendelea huku, mwamba na shati alishavua. Kwa hiyo ndo mambo yenu eh. Andre akatoka kwa hasira. Huku ndani Obi akabaki ameenjoy sana, akasema mambo yatakwenda hivi hivi mpaka nielewe. Upande huu vita ilikuwa ni kubwa sana, yaani dakika mbili unatoka na kuja na kukuta huko kifuani. Wewe mwanaume unadharau sana. Lakini John alijitetea kwamba siku mbili tatu tu atamtoa. Sasa asubuhi ya siku iliyofuata, wakiwa bado wamelala, wakasikia mtu anaponda ponda. Ilibidi watoke mbio kuangalia nini kinaendelea. Wakamkuta Obi yuko bize jikoni na kinu chake, yuko bize anaponda ponda miogo. Akawaambia wala wasio na wasiwasi, wakae watulie, awapikie msosi wa maana. John akakubali kwa sababu anajua misosi ya huyu mwanamke sio mchezo. Obi akapika vizuri tu, na muda sio mrefu Eric naye akaja. Kwa hiyo wote wanne wakakaa mezani kula. Eric alivyouonja ule msosi, utamu ulikuwa sio wa nchi hii. Akamwambia John kwamba kumbe haya ndio ulikuwa una enjoy. John akaanza kumwaga misifa pale kwamba huyu mwanamke ni mpishi wa kimataifa. Andre akaona sifa zimezidi, akasusa chakula akaondoka zake. John wala hakujali, akavuta msosi wa Andrea, maisha yakaendelea. Mlinzi naye alikuwa ana enjoy sana. Chakula kilikuwa kitamu kiasi kwamba bwana mlinzi akaanza kuahidi kwamba lazima John amuoe yeye. Sasa leo usiku John na Andrea wakiwa kitandani, Andrea akasema kwamba kwa sababu siku ile harusi iliahirishwa, inabidi wapange tarehe nyingine ili wakamilishe shughuli yao. John akasema hakuna haja ya kuwa na haraka, walipe muda kidogo, mambo yakikaa sawa watamaliza tu. Sasa wakiwa wanaongea, Obi naye akaingia, akasema mtoto anamtaka baba yake, hawezi kulala peke yake. Andrea alimwakia, unaingiaje chumbani kwangu hivi hivi bila ruhusa yangu wewe? Obi akasema mimi sijakufuata wewe, nimemfuata baba mtoto. John akamwambia Andrea nakuja sasa hivi, ngoja nikaongee naye. Akatoka wakaenda chumbani kwa Obi. Andre alisubiri mpaka akasinzia. Alivyoshtuka akashangaa Johnny hajarudi, ikabidi atoke amfate. Cha kushangaza, alivyofika mlangoni akaanza kusikia sauti za watu wanavunja amri ya sita. Alipata hasira sana, lakini hakuweza kuingia. Akarudi haraka chumbani akaanza kufungasha mizigo yake aondoke. Lakini ghafla akashtuka, yaani mimi niondoke nyumbani kwangu kwa sababu ya mwanamke wa kijijini? Haiwezekani. Akaamua kukomaa hapo hapo, maisha yaendelee. Sasa kama kawaida, Obi alikuwa anaingia jikoni anapika misosi ya hatari, na msosi ukija mezani lazima John amwage sifa nyingi sana. Leo John akiwa anamwaga sifa pale, Andre alikasirika, akasusa chakula tena akaondoka. Mwamba akaendelea kujilia vitu vyake. Alivyomaliza akaenda chumbani kumfuata Andrea. Andrea alimuweka banzi la kimataifa. Naona jana umeenjoy sana eh? Haya, umefuata nini huku? Nenda kaendelea ulivyokuwa unaenjoy jana. Johnny naye akaona huyu mwanamke anapitiliza sasa. Akatoka akaondoka zake. Leo Eric ilibidi aanze kuuliza kwamba ilikuwaje ukawa na mwanamke wa kijijini kama yule? Alikushawishi na kitu gani? Na hapo ndio John akaanza kumuelezea story. Alikuwa ameenda kijijini kwa kina Obi kufanya kazi kama engineer. Siku moja Obi akawaletea chakula wale vibarua waliokuwa wanafanya kazi pale.
Msaidizi wake akamwambia kwamba onje hichi chakula wala hakiwezi kukuua. Mwamba akaamua kukionja na hapo ndo akanogewa. Kwa hiyo ikabidi achukue namba ili awe anamletea chakula hotelini. Na hapo mwamba ndo akaamua kula chakula na mpishi. Na hapo ndo jamaa akagundua kwamba mpishi ni mtamu kuliko hata chakula chenyewe. Na baada ya hapo huo ndo ukawa utaratibu. Kila wakati Obi akimletea chakula, mwamba anakula chakula. Baada ya hapo mpishi naye anakula chakula. Baada ya kumaliza kazi, John alirudi mjini kama kawaida bila kujua kwamba amemwacha Obi akiwa mjamzito. Eric akamwambia rafiki yake kwamba hapa inabidi ufanye maamuzi sahihi. Kama unapenda chakula cha huyu mwanamke, lakini pia anakuridhisha vizuri sana kitandani, inaonekana huyu ndo mwanamke anakupa furaha zaidi kuliko hata Andrea. Na kwa sababu bado hamjaoana na Andrea, kama vipi wewe muoe Obi, uachane na huyu mwanamke wa mjini. Taratibu maneno yakaanza kumwingia Johnny. Upande huu vita ziliendelea kama kawaida kati ya Obi na Andrea, ili mradi tu mmoja lazima aondoke humu ndani. Leo Tasha akaja akamwambia rafiki yangu, acha kuhangaika. Kinachomfanya huyu mwanamke akae humu ndani ni hicho kibendi. Maana yake kama hakuna ujauzito, maana yake hawezi kuendelea kukaa hapa. Maana yake wewe dili na hilo tumbo tu, lazima ataondoka. Maana yake atafute namna ya kutoa huo ujauzito. Andrea akaona kwamba sasa hii imezidi, hapo atakuwa anafika mbali sana. Lakini Tasha akamwambia hii ni ndoa yako unapambania, shauri yako, utakuja kunikumbuka baadaye. Andrea akakataa kwamba hawezi kufanya hivyo. Sasa usiku John alikuwa ametulia sebleni anaangalia zake TV. Andrea akaja akiwa amevaa night dress ya mitego sana, yani vitu nje nje. Akaanza kumpa show ya bulebule pale. Mwamba na enjoy tu kwa macho. Mtoto akamsogelea akaanza kumpa mahaba. Muda sio mrefu mtoto kijijini Obi naye akaja. Yeye ameweka kanga moja. Mpambano kaanza pale. Nani atamshawishi vizuri zaidi Johnny? Kila mmoja akaanza kuonyesha ufundi wake pale. Obi akamsogeza Andrea pembeni akaanza kukata mauno. Andrea akaona hapa amezidiwa, ikabidi tu aondoke. Baada ya kupata ushindi wake, Obi akamfunulia kila kitu Johnny. Akamwambia vitu vyako hivi hapa, twende ukajilie mwanaume. Bila kipingamizi, mwamba akasogea mpaka maeneo ya chumbani. Lakini kabla ya kufanya chochote, Andrea akamwambia kwamba leo kuna kitu anataka wazungumze. Akamwambia tumekuwa na hii michezo kwa muda sasa, na unajua na enjoy kwa sababu nakupenda, lakini mpaka sasa bado sijajua mimi ni nani yako. Ni kweli nina mimba yako na muda sio mrefu mtoto atazaliwa, lakini pia wewe una mchumba, inabidi uchague kati ya mimi na mchumba wako, ili baada ya hapo kila mtu ajue anasimama upande gani. Johnny alipata kigugumizi kwa sababu mpaka muda huo hakujua afanye maamuzi gani. Kumbe mlangoni Andrea alikuwa anasikiliza kila kitu. Akasema sasa huyu mwanamke anataka kunizidi kete, lazima afanye jambo, na jambo lenyewe ni kukubaliana na ushauri wa Tasha. Leo mchana Obi alikuwa sebleni anakula peke yake, lakini ghafla tumbo likaanza kumuuma sana na maumivu yakazidi kuongezeka. Muda sio mrefu Andrea akaja akamwambia hicho ndicho nachokipata kwa kucheza na mimi, alafu akaondoka zake. Maana yake alikuwa amemwekea sumu kwenye kile chakula. Andrea alijikokota simame, lakini alishindwa, akaanguka chini akazima pale pale. Baada ya masaa kadhaa, John ndo alitoka kazini, akamkuta Obi amelala pale chini. Alimtikisa lakini wapi, ikabidi ambebe haraka ampeleke hospitali. Na huko ndo alipata taarifa nzuri na mbaya. Taarifa nzuri ni kwamba pamoja na kwamba Obi alikuwa amepewa sumu, lakini madaktari waliweza kumwahi na wakampa matibabu. Lakini taarifa mbaya ni kwamba ujauzito aliokuwa nao Obi ulitoka. Na daktari akamwambia ukweli John kwamba hiyo imesababishwa na chakula alichokula kilikuwa na sumu. John akaanza kuwaza hiyo sumu imetoka wapi nyumbani kwake. Na hapo ndo akaanza kuwa na mashaka na Andrea. Jamaa akaamua kwenda nyumbani kupata uhakika. Huku nyumbani Obi na Tasha walikuwa wanasherekea kwamba wameua ndege wawili kwa jiwe moja. John akiingia anakuta sherehe zinaendelea na kinywaji kinapigwa pale. Moja kwa moja akajua Andrea anahusika. Mwamba akamwambia nilikupenda sana mpaka nikaamua kukuoa, lakini wewe ukaamua kumsikiliza huyu shangingi rafiki yako. Sasa kwa huruma nilionayo, nenda chumbani, chukua kila kilicho cha kwako na nisiwahi kukuona hapa. La sivyo nitakuitia polisi ukamatwe wewe na rafiki yako kwa jaribio la mauaji. Andrea alijaribu kuomba msamaha lakini hakueleweka. Wakati huo Tasha alivyosikia polisi tu akasema mimi siwezi kukaa hapa rafiki yangu, mimi naondoka. Hivi umesikia amesemaje? Polisi. Sitaki kabisa mchezo na hayo mambo. Andrea akawa ametimuliwa. Obi alikuwa na huzuni sana kwa kumpoteza mtoto wake. Muda wote yeye alikuwa analia tu. Baada ya kuruhusiwa kutoka hospitali, Johnny akamchukua akamrudisha nyumbani. Akampeleka chumbani kwake, akamwambia wewe pumzika hapa, mimi nitakuhudumia kwa kila kitu. Alafu akatoka akaondoka. Baada ya Johnny kuondoka tu, Obi akachukua mzigo wake ambao alitoka nao kijijini, akaamua kuondoka zake. Mlinzi akamuuliza unaenda wapi sasa? Obi akasema kwamba hawezi kuendelea kukaa hapa. Sababu pekee iliyokuwa inamfanya akae humo ndani ni yule mtoto. Lakini sasa hivi mtoto hayupo, kwa hiyo hata Johnny mwenyewe hawezi kumtaka tena. Kwa hiyo inabidi tu aondoke. Kwa hiyo akaondoka zake kwenda kituo cha basi aende kijijini kwao. Muda sio mrefu Johnny alirudi. Mlinzi akamwambia bosi, Obi ameondoka. Mwamba ikabidi aulize amepita wapi?
Mlinzi akamwelekeza ameelekea huku, jamaa ikabidi amfuate. Baada ya kumfuata sana, John alimkuta Obi yuko kituo cha basi anataka kuondoka. Mwamba akaanza kubembeleza pale. Akamwambia mimi sijakupenda kwa sababu ya huyo mtoto. Kama ni watoto tutatengeneza wengine tu. Mimi nakutaka wewe. Kusikia hivyo mtoto akaanza kucheka pale. Mwamba akamchukua akarudisha mzigo nyumbani na akaoa kabisa. Baada ya muda Obi alipata ujauzito mwingine na maisha yalikuwa ni ya furaha sana. Sasa hapa movie ndio inaishia. Movie inaitwa No Escape. Movie ni kali sana. Nimekuwekea link ya movie husika kwenye description. Kwenye comments utaniambia, unahisi John yuko sahihi kumwacha mchumba wake kwa ajili ya baby mama wake aliyetoka kijijini? Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Samro sasa na hii ni The Scenes.